Na niambie kuhusiana na sifa za wadada wenye rangi kama za kwako, yaani wadada weupe weupe sana na kuona una rangi. Zaylissa ana rangi, nini ana rangi. Tuambie sifa zenu sana sana.
Wanaume ndo wanajua zaidi, ila mi naona tu kwamba sijui, kwa mimi ninavyosikia wanaume wakisema kwamba kwa muonekano wa nje tunavutia zaidi wanawake weupe. Yeah, hicho mimi ndo nachosikiaga wanasema.
Okay. Na sio sifa zingine.
Zingine sijui wao, lakini hicho ndo nimekisikia mara nyingi mara nyingi kwamba yani ukimuona tu dai pisi pisi nyeupe, pisi nyeupe, pisi, yani hiyo kwamba kwa mtu akikuona tu hivi, yani kabla hata hajajua ndani, hajajua unaongeaje, hajajua nini, yani anashtuka kidogo. Yeah.
Sawa, kwa mtu ambaye pia anamwangalia Mary sasa hivi, labda maybe anamuona kwenye clip za kina Steve kule na nini, amemuona labda kwenye nyimbo ya Dulla Makabila, anavyokudefine kwamba wewe ni mwanamke wa namna fulani, unamprove how wrong kwamba bwana unaonekana labda mwanamke fulani mcharuko, mwanamke mapepe, una mwanamke zile. Hebu muelezee Mary, Mary ni mwanamke wa namna gani, yukoje, sifa zake zikoje?
Mi ni mpole. No, no, no. Yaani mi ni mkarimu, naweza nikasema, mchangamfu, siboi, ukikaa na mimi siboi. Alafu pia mimi nachagua watu wa kuongea nao. Yaani ukikuona sikuelewi, yani utaniona tu mpole, unaweza ukasema dada anaringa, kumbe tu sijakuelewa. Alafu pia mi napenda sana kusali.
Kweli?
Yeah, yani mi kabla sijalala lazima nisali, nikifungua macho nasali, kabla sijatoa mguu nyumbani nasali. Yani hata kama nimesahau niko njiani hivi, Mungu wangu sijasali, yani naanza kusali hata kimoyo moyo. Yani na hofu sijui ya Mungu niseme kitu kama hicho. Napenda sana kusali. Kwa hiyo hata watu wanaokuwa karibu na mimi napenda at least yani awe na hofu ya Mungu. Yani sio mtu tu yani wewe kila kitu wewe. Unaishi tu yani kama vile kesho utajijua yenyewe. No. Kitu kingine labda hichi kitu kinachekesha. Mimi ni mtu ambaye nawazaga kwa sauti.
Unaweza kwa sauti?
Yani mimi naweza nikaa hapa nawaza kitu, afu nikaanza kuongea. Yani ninachokiwaza nikaanza kukiongea, especially nikiwa mwenyewe mara nyingi sana. Imeshanitokea mpaka nimegundua kwamba ni kitu ambacho siwezi kuacha.
Sasa unawaza vipi hiyo? Huoni kwamba unaweza labda umekaa labda kwenye daladala, labda let's say kwenye mwendo kasi, ukawaza kitu afu ukaongea ukasema "Huyu dada chizi nini?"
Mbona kwenye mwendo kasi jamani? Yani mimi yani ndio hivyo. Yaani unaweza ukanistukia ukageuka ukasema he? Yani ukiniuliza nini yani nimeongea najifanya naimba. Lakini yani nawazaga yani especially kama kuna kitu kinanitatiza au kama kuna kitu kizuri zaidi kinakuja nakuwa excited. Nakuwa nawaza, yani nakiwaza, yani hadi naongea kabisa kwa nguvu kwa sauti. Kama niko mwenyewe nyumbani nasema jamani nimeshaanza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unakaa kwenu, unakaa kwako?
Nakaa kwangu.
Unakaa kwako.
Ndio.
Unafanya kazi gani tofauti na kuigiza?
Nafanya biashara ambayo sitopenda kuitaja, lakini ni kwa sababu hata nikitaja yani sio kwamba wateja wangu ndo watatoka kwenye social media, kwa sababu ninanunua sehemu ninapozalisha napeleka sehemu ambayo hawa watu wengine ndo watanunua.
Biashara gani hiyo?
Kwa sababu pia haijaanza kuni, yani ndo kwanza yani kama imeanza haijachanganya changanya. Kwa hiyo ikija kukaa fresh nitasema.
Itaje tuna biashara gani wewe?
Siwezi kuitaja.
Kwa sababu gani?
Mwiko.
Mganga wako ndo amekwambia hivyo?
No, no, wazazi wangu waga wananiambiaga hivyo. Sipendi kusema kitu kama hakijakaa hivi.
Wanasemaga biashara ni matangazo. Huoni kwamba kuna namna moja ama nyingine tunakupa fursa kutangaza biashara yako?
Ndio maana nikasema hata nikitangaza hawezi kutoka kuja kununua. Kwa sababu mimi yani napeleka soko la moja kwa moja, yani napeleka, najua napeleka sehemu fulani.
Unaishije sasa kama unavyosema umepanga, unatakiwa ulipe kodi, unatakiwa upendeze, uende saluni, huna bwana, una survive vipi mjini? Wakati unasema una biashara, afu biashara yenyewe umesema haijaweza kuchanganyia kiivo. Nani anayekulipia kodi, anakupeleka saluni, upendeze, ufanye nini?
Nafanya kazi, si naigiza mimi jamani.
Kwani kuigiza mnalipwa hela nyingi kumbe?
Alafu pia hata hivyo kuna sometimes unaitwa kazi za nje, kwa mfano kama hivyo nimeshoot na Dulla au mtu mwingine ananiita ukashoot naye clip yake ambaye mbali na Steve atakulipa. Unaona? Kuna mashabiki zetu wanatupaga hela.
Ah, kumbe. Ah, basi na mimi niwe star. Mashabiki kumbe wanatoa hela eh?
Yaani unakuta tu mtu anakutumia message. Hata hapa tumekaa hivi kuna mtu kanitumia message hapa, lakini namba ya nje. Anaandika mimi shabiki, mtu anakuja tu anakuambia mimi shabiki yako, Nimefurahi kuwa na namba yako. Naambia asante.
Anazipataje namba sasa?
Si I don't know. Kama wewe namba zangu ulipataje?
Mm. Ah, sasa mimi si mtangazaji.
Kwa hiyo yani inatokea. Sijui sasa labda mtu anakuta labda huko katafuta sijui, kwa sababu mimi namba yangu ni ya muda mrefu sana na watu wengi wanayo.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta anakutumia pesa nakwambia utanunua bando labda 800,000, 500,000.
Mm. Anakutumia 800,000.
Kwa hiyo yani inatokeaga, hizo zinatokea japokuwa huwezi kuzihesabia ndo part ya maisha yako. Hapana.
Okay.
Mimi maisha yangu simple sana, naishi maisha yangu kutokana na mshahara wangu, sivuki mipaka.
Okay. Kumbe mashabiki wanatoa hela.
Sometimes, yani sio kila muda, ila inatokeaga.
Okay. Sawa. Kama hivi kwa mfano labda let's say kwa siku unaweza ukakusanya shilingi ngapi kutoka kwa mashabiki? Kama labda let's say mtu amekucheki tu from nowhere, tujue kwamba kuna kiasi fulani unachoingiza kuanzia kama kwenye 800,000 shilingi ngapi?
Ndio maana nikasema inatokeaga. Inaweza kukaa hata mwezi, wiki, hujatafutwa, yani inatokea kama bahati. Siku inatokea kama bahati leo, baada ya siku mbili mtu mwingine au yule yule anaweza siku nyingine anakuambia dada Mary, habari, unaendeleaje? Basi hapo utanunua soda, anakutumia.
Hapo humjui.
Wallahi zinatokeaga sana. Labda tu kama wenzangu wakifanyia interview huwaga wasemi, zinatokeaga sana. Na unakuta hakutongozi wala nini. Na ana familia yake anakuambia tu mimi napenda mnavyoigiza. Siku moja natamani labda nimuone Steve nije niwape zawadi kundi lenu. Yaani hivyo.
Mm. Itabidi nimtafute Steve na mimi nianze kuigiza. Sio kwa maokoto haya. Maokoto fulani hivi so simple.
Ndio hivyo.
Okay. Sasa mnaendeleaje kwanza na Steve sasa hivi?
Tuko vizuri kabisa kila siku, yes.
Mm. Okay. Do you think una fit kwenye side hiyo ya Steve kwa sababu unahitaji pia side yako nyingine, labda let's say tuko kwenye Huba, kwenye Jua Kali na tamthilia zingine ambazo pia zinafanya vizuri, labda maybe Mary anaweza kaenda viral zaidi.
Ni kweli lakini shida ni nafasi. Unaweza ukawa unajuana na watu ambao wako kwenye hiyo production labda ya hiyo Jua Kali au Huba nini. Kwa mfano kama Azizi. Leo naongea hapa kwenye interview. Azizi wa Huba mimi nimeshamdm sana. Sana. Ananijibu ila ananiambia okay, subiri, subiri, yani hivyo. Kwa hiyo shida ni nafasi unakuwa hujapata. Au saa nyingine inaweza kuwa nafasi ipo lakini labda amekusahau, watu wanamtafuta ni wengi. Kwa hiyo sasa siwezi nikasema eti nikae tu nyumbani nikisubiria labda Azizi aniambie njoo au Lamata aniite njoo, nikae tu nyumbani. Bora hata niendelee kufanyaje? Kufanya huku na kina Steve na watu wengine. Yes.
Okay. Unahisi unachelewa huko kwa Steve?
Hapana. Kuna wakati sasa ndo naanza kuigiza. Unajua unavyoanza unahisi kama nitaigiza tu, watu wakishaanza kunijua tu mtaani, yani vup tayari, yani unahisi hivyo. Kumbe yani kila kitu kinahitaji hatua.
Okay.
Kwa hiyo mimi sijioni kama nimechelewa. Yeah.
Sawa, ikitokea labda let's say au master, I mean, au mama producer wakubwa anakuhitaji. Yes, Steve yuko comfortable na wewe pia hata kama kwa sababu unatafuta nafasi bana, mimi hata msiponilipa mimi niko tayari.
Yani Steve kwamba
Yaani kuna namna labda wengine wanaweza kusema Steve labda anamkataza asiende kuigiza somewhere na nini. Ikitokea labda Steve unahitajika somewhere, Steve yuko comfortable wewe kuondoka.
Steve hana shida kabisa. Kwanza anapenda anatupa, anafurahi yani akituona tumefanya kitu. Yani anapenda. Kuna tamthilia moja ilikuwa inarukaga Wasafi. Ilikuwa inaitwa Kutikavu. Nilikuwa nacheza mule. Nafasi nzuri tu, sema tu sijui vilitokea nini ikashindwa kuendelea kuruka. Yaani Steve ni huwaga ni mtu ambaye anafurahi yani akiona unaendelea kwa sababu si familia yake, yani ye mwenyewe kuna namna ana benefit unajua kwamba huyu alikuwa kwa Steve Mweusi, unajua zile. Kwa hiyo hana baya kabisa.
Okay. Sawa. Na maswali trick kidogo hapa. Unasikizaga muziki, si ndio? Kwa mfano labda itokee, huu ni mfano, sio kweli, huu ni mfano. Itokee labda let's say hawa wasanii mmoja wao anataka kuoa, kati ya hawa nataka kukutajia, utatajia mmoja mmoja, sawa? Jux, Ommy Dimpoz.
Oh my God. Ommy Dimpoz.
Jux, Marioo.
Ah, wote nawapenda, yani wote hao upendo wao umegongana.
Unaona wote unapenda.
Upendo wao umegongana.
Okay. Sawa. Harmonize, Rayvanny.
Harmonize.
Young Lunya, Country Boy.
Sijui.
Mtaje mmoja, hujui vipi yani?
Sijui yani. I think mziki wa Young Lunya nausikia sana.
Mimi sizungumzia mambo ya muziki.
Sasa wao binafsi mimi kusema kweli sijawahi kuwafuatilia.
Okay.
Yaani hata ukiniuliza followers wangapi wangapi si. Kusema kweli sio kwa ubaya, lakini kwa sababu aina ya mziki wao sio, mimi sio fan wa huo mziki.
Okay.
Ila mziki wa Young Lunya nausikia sana sana. Kwa hiyo labda tumpe Young Lunya.
Okay. Sawa. Tuelekee tena upande mwingine. Kwenye hao wachekeshaji na nakutajia wachekeshaji sawa. Joel Master, Steve Mweusi.
Steve Mweusi.
Nilijua tu utakimbilia faster faster.
Ili hata kupepesa hiyo.
Yeye anakupa pesa. Utofauti wa Joel Master na Steve Mweusi ni upi?
Steve Mweusi yani siwezi kumchagua yani comedian mwingine over Steve Mweusi hata siku moja.
Okay.
Kwa sababu Steve Mweusi mimi ndo nimeanza naye tangu 2019 naanza sanaa, nimeanza na Steve.
Okay, sawa. Ndaro, Steve Mweusi.
Usio unamweka Steve Mweusi sasa. Ukitaka nichague watu wengine.
Okay, sawa. Okay. Ndaro, Joel Master.
Ndaro.
Kwa nini Ndaro?
Kwa sababu Ndaro ni mshikaji wangu sana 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 sana, na hata ukiwa kuna issue ananipigia. Ndaro yani akinipigia simu ujue kuna issue.
Okay.
Yeah, Joel Master hatuna ukaribu kihivyo.
Okay. Na hujawahi kumuona?
Ndio. Tumewahi kuonana, tunajuana vizuri sana. Sana tu. Tunapiga story tukionana, ila hatuna ukaribu, sijui namba yake sina, ila tukionana yani kama vile washikaji wa kila siku, lakini hatuna ukaribu kama nilivyokuwa na Ndaro.
Okay. Sawa. Kwenye kuigiza utofauti wako na jinsi ambavyo mmemuona Zaylissa ni ukoje kwenye kuigiza? Tuzungumzie kwenye kuigiza.
Hamna, kila mtu hamna bwana. Mimi namuona anajua kuigiza. Labda kwa sababu mimi naona na karakta zake nyingi anazopewa ni za kupoa, ustaarabu, lakini japokuwa sasa hivi kuna jua kali tunamuona kaanza kucharuka. Kwa hiyo tunaweza tukaja kujua upande wake wa pili anavyofit, lakini mimi namuona tu ni mwigizaji mzuri. Tena nafasi anazopewa, kwa mfano kama mwanzo alikuwa anacheza na Frank hizo za kudeka deka nini mapenzi, yani ndio vitu vyangu.
Okay. Wewe upende mambo ya mcharuko.
Ukipewa character unafanya na nafanya na huwa tu. Lakini I think watu wananiambia nikiigiza mapenzi yani na fit zaidi. Yani hata wale walio nyuma ya kamera wanaweza kuniambia wewe toka huko amka, yani wanahisi kama nimezama, lakini mimi naigiza.
Wewe mapenzi unaweza sana eh?
Kuigiza.
Kwenye kuigiza. Wewe kwenye uhalisia huyawezi.
Sijui.
Eh?
Mimi naishi tu yani.
Eh?
Mimi naishi tu.
Wewe ulishawahi kumapproach mwanaume?
Wewe sijawahi, naogopa.
Kwa nini sasa?
Naogopa kukataliwa.
Ah, okay. Mary, wewe sasa hivi ni star maarufu au unajulikana julikana?
Unaonaje?
Mimi nimekuuliza wewe tena unauliza tena swali mimi.
Mimi naona maarufu.
Wewe umekuwa maarufu sasa hivi.
Nimekuwa maarufu sasa hivi baada ya Zai kuwa, yani kwa sababu watu wengi wananifahamu kwa sababu ya Zai kusema ukweli. Kuna wengine hata hawajui kama mimi naigiza. Lakini wanajua tu yule anafananaga na Zai, yule anafananaga na Zai. Kwa hiyo naona nimekuwa maarufu.
Okay. Sasa mara pap Zai huyu hapa. Kitu gani cha kwanza utamwambia?
Nampenda sana.
Okay.
Yes.
Kinyonge sana hii.
Amna, yani nimeongea kutoka moyoni, unajua yani. Nampenda.
Unampenda sana mdada wa watu. Hana baya.
Yeah, mimi yani napenda sana wadada wazuri wazuri, napenda.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.